Mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Akaniwa 04 TV, karibu tena katika kipindi kingine cha kujifunza lesoni. Wiki hii tuko na somo lingine, somo la sita linalosema kujifanya Mungu. Moja kwa moja, kabla ya kuendelea na kipindi chetu, tuombe na baadaye tutaendelea. Haleluya. Mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya masaa haya kuwa pamoja na sisi tunapokwenda kujifunza maandiko yako matakatifu kupitia lesoni. Ukatubariki ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Naam, tunaendelea na kipindi tupo katika somo la sita linalosema kujifanya Mungu. Leo niko na wageni wawili ambao wametutembelea katika kipindi chetu. Nafikiri watatueleza mengi kuhusiana na somo hili na tutapata mambo mengi, tutapata kujifunza somo zima la wiki hii ambalo ni somo la sita. Naam, niko na mgeni watajitambulisha na then tutaendelea. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Mwinjilisti Bwire Chisumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nikukaribishe katika kipindi hiki cha Lesoni hapa Akaniwa 04.
Naitwa David William au Davo. Ninashiriki katika kipindi hiki katika channel yako ya Akaniwa ili kuonyesha umuhimu wa kile tunachoweza kukipata katika lesoni hii. Karibuni tuweze.
Ambao tujue kiini cha somo hili limejengwa katika nini na baadaye tutaendelea. Karibu sana Mwalimu Bwire kwa ajili ya utangulizi, ili utupatie utangulizi kidogo wa somo hili tupate kuelewa limejengwa katika kiini cha somo hili kiko katika mfumo gani.
Asante sana. Somo la sita linasema kujifanya Mungu. Kujifanya, sio kuwa Mungu. Kwa hiyo tunajadili hoja ambazo zinaweza kusababisha mtu kujifanya kuwa Mungu, kusimama mahali pa Mungu. Hili ndio tatizo tutakalotazama kwenye somo la sita. Na kwa kuanza, ukisoma vizuri sehemu ya utangulizi utagundua kwamba linaanza na kisa cha mhubiri aliyehubiri habari za kiburi. Na kutokana na hubiri lake, muumini mmoja aliyekuwepo kwenye hubiri hilo akaguswa na akaamua kumsubiri mchungaji kufanya ungamo la dhambi ya kiburi. Kwa hivyo tunatazama ni nini kinaweza kusimama kuwa badala ya Mungu. Hapa utaona kiburi. Huyu muumini anatazama kiburi kuwa kimefanya yeye ajitazame kuwa kama Mungu, kimemuongoza kuwa kama Mungu, kimempelekea kusimama kwenye vitu vinavyomfanya kuwa Mungu. Lakini kama unafuatilia vizuri, ukisoma fungu la kukariri linasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie, huyu ndiye Bwana tuliyemngoja na tushangilie na kuufurahia wokovu wake. Kumbe licha ya mwanadamu kujifanya kuwa Mungu, yuko Mungu. Licha ya mwanadamu kusimama mahali pa Mungu, yuko Mungu.
Hizi kwa ufupi kabla ya kuendelea.
Kujifanya Mungu ni eneo pana ambalo ndilo chanzo cha matatizo yote katika dunia hii. Na kwa kuwa ndio tatizo, mwandishi wetu wa wiki hii amejaribu kusema kuwa kuna mambo mawili muhimu ambayo yameweza kutajwa kwa juma hili yanayosababisha tatizo hili la kiburi liwepo. Labda ningependa kuuliza, nisiendelee kuongea, niulize kuwa mambo haya mawili, ndugu Bwire, umeyagundua kuwa ni yapi?
Naam. Mwandishi anasema, anatuongoza kuona kiburi ni tatizo linaloanzia kwenye fikra. Kwa hivyo ili mtu ajulikana na kiburi, tatizo la msingi linaanzia kwenye fikra, na likishatoka kwenye fikra linazalisha jambo jingine nje. Na tunapotazama nje sasa tunasema mtu ana kiburi, lakini kiburi kimsingi si wazo linaloanza kutoka tu pasipojulikana, linaanza na jinsi mtu anaweza kutazama. Kwa hiyo tatizo la kwanza la kiburi ni fikra.
Naam, asante sana kwa uchache huo wa utangulizi. Tunakwenda kuangalia sehemu ya Jumanne ambayo inasema ya Jumatatu ya Jumapili ambayo inasema hukumu dhidi ya mataifa. Ndio nirudishe tena mpira kwako, utuambie ni jinsi gani mwandishi anaandika maneno ya kwamba hukumu dhidi ya mataifa. Kuna jambo gani liko hapa? Tafadhali Mwalimu Bwire utusaidie.
Asante sana. Watu wengi wanafahamu dola ya Babeli, dola ya Medi na Uajemi, wanafahamu Yunani, wanafahamu dola ya Rumi. Lakini ni kweli kwamba kihistoria, kabla ya dola hizi nne, kumekuwa na dola zingine mashuhuri hapo zamani. Dola kama ya Misri, dola ya Sham, dola ya Waashuru wenyewe. Lakini Mungu akitazama historia ya kanisa lake na safari ya kanisa, anapoanza kutoa unabii, haanzi na Washami, haanzi na Waashuru, anaanza na Babeli. Kwa nini sio Waashuru? Kwa Kwa nini sio Washami? Babeli ni dola ya kiunabii. Ashuru na Shami zilikuwa fimbo ya Mungu kwa ajili ya taifa la Israeli. Lakini Babeli inaanza na unabii wa Mungu wa muda mrefu wa miaka 2300. Kwa ndio sababu anapokuja kutangaza hukumu, anaanza na dola ambayo ingekuja kuinuka baada ya Waashuru na ingeendelea kuwepo kwa vizazi na vizazi wakibadilishana na dola zingine tatu ili kukamilisha unabii wa miaka 2300.
Asante sana, karibu Mwalimu Bwire.
Unabii huu mrefu ndio unafunga historia ya dunia. Ndugu Bwire, ningependa niulize, unabii huu mrefu unatusaidia nini sisi kama Wakristo wa kizazi hiki cha mwisho?
Asante sana. Unabii ni saa ya Mungu. Unabii ni saa ya Mungu inayoongoza matukio ya Mungu katika mpangilio ama mtiririko usiokosea. Kwa sisi tunaishi katika zama ya kipindi cha mwisho, tunamjifunza Mungu asiyekosea. Tunauona unabii huu ukianza na kukamilika kwa utimilifu wake. Tunachokiona tu ni kwamba Mungu hakosei. Kwa hiyo Mungu anafanya mambo kwa ratiba na mtiririko au mpangilio wake kwa kadri ya anavyoona na anavyotaka. Kwa hiyo sisi wa kizazi cha mwisho tumuone Mungu anayetekeleza majukumu yake katika mfumo usiokosea, lakini kwa faida ya kanisa lake.
Swali jingine, inaonekana Babeli inahukumiwa kwa hukumu ya Mungu, sio Ashuru wala mataifa mengine. Unadhani Babeli uhusiano wake na mwisho wa wakati ni upi?
Asante sana. Babeli ni lugha ya kiunabii. Babeli kwa lugha nyingine ni machafuko, lakini wakati mwingine Babeli inatambulishwa kama lango la miungu. Kwa hivyo Babeli, neno Babeli, ndiyo kulikuwa na dola ikiitwa Babeli, lakini kumekuwa na mji ukiitwa Babeli. Ukichukua matukio haya mawili na sisi tunaoishi wakati huu wa mwisho, kwetu Babeli ina maana. Tunaishi katika kipindi kigumu cha watu kusimama mahali pa Mungu. Hii ni Babeli. Tunaishi katika kipindi cha watu kufundisha mafundisho yasiyo ya Mungu. Hii ni Babeli. Kwa sasa hatuna mji popote duniani unaoitwa Babeli kwa tafsiri ya zamani ya Biblia, lakini kwa sasa Babeli ni mafundisho yoyote yanayofanyika kinyume cha Mungu.
Niliongezee hili swali kuwa Babeli kama mji uliishaje na Babeli kama wakati utaishaje?
Asante sana. Babeli kama mji unaangamizwa na dola ya Wamedi na Wajemi. Wamedi na Wajemi ndio wanaofunga historia ya mji wa Babeli. Na Babeli ya sasa itakuishaje? Babeli ya sasa itakwisha wakati wa ujio wa pili wa Yesu Kristo.
Asante sana kwa majibu mazuri ambayo yanaendelea kutolewa, lakini pia asante kwa maswali mazuri. Nafikiri mpenzi mtazamaji anaendelea kuelewa kabisa kwa uzuri lesoni ya wiki hii. Lakini tunapokwenda kuangazia siku ya Jumatatu, inasema mji mkuu uliopita wa Babeli. Mwalimu Bwire, hii imekaaje katika somo hili la wiki hii?
Babeli kama dola kihistoria inaonekana ilianza kuwepo duniani mwaka wa 602 ama 605. Kwa kama mji wa kihistoria Babeli imekuwepo kwa kipindi hicho, lakini imekuwepo duniani na ikifanya majukumu yake mpaka mwaka wa 539 hivi, wakati wa Wamedi na Wajemi walipokwenda kuiangusha dola ya Babeli. Kwa hivyo Babeli kama mji wa kale, mji wa kihistoria, mji ambao ulisimama na ukawa na kiburi, mji uliokuwa na kila kitu, fahari ukiwakilishwa na alama ya simba, nguvu, uwezo, mji uliokuwa ukimiliki dhahabu na aina zozote za madini ya wakati huo. Ulikuwa ni mji ambao ulijitosheleza kwa kila kitu, na tendo hilo liliwafanya kuwa na kiburi, kiburi ambacho kilidumu kwa muda mfupi kabla ya Mungu kukikomesha kwa kuruhusu Wamedi na Wajemi kuishinda dola hii ya Babeli au mji mkubwa wa Babeli. Asante.
Tunapanua hili swali kwa sababu ni swali pana na ndilo limebeba nguvu ya somo la wiki hii. Babeli inaonekana kama sehemu pekee ambayo ilikuwa chanzo cha machafuko. Historia yake inaonekana kama ndiyo chanzo cha machafuko katika dunia hii. Lakini tunagundua kuwa wafalme wake, mmoja wa wafalme wa Babeli anaonekana kusifiwa kwa namna fulani kwenye Biblia. Ni kwa nini alisifiwa? Lakini kuna wengine wanaonekana kutosifiwa katika hayo maandiko.
Asante sana. Mfalme wa Babeli anayetajwa sana katika Biblia baadaye kwa maneno mazuri ni mfalme Nebukadreza. Alianza vibaya, alimaliza vizuri. Wengine walianza vibaya, walimaliza vibaya. Lakini Nebukadreza anapoanza hakuanza na Mungu.
Lakini mwisho anapomaliza utawala wake anagundua yuko Mungu. Yeye alitaka kujifanya kuwa Mungu, kumbe yuko Mungu. Anapoona nafasi ya Mungu anajishusha, anamaliza vizuri.
Tatizo la Babeli linaonekana kuwa ni kujiinua, na tatizo la shetani katika kitabu cha Ezekieli inaonekana kuwa alijiinua ili afanane naye aliye juu. Tofauti ya Babeli iliyoangushwa na tofauti na shetani ambaye alianguka, sio kuangushwa, alianguka, ni nini kati ya hao watu wawili?
Waweza kudhani kuna tofauti, mpenzi mtazamaji, lakini ukweli ni kwamba hakuna tofauti. Wazo la msingi ni kiburi. Kwa shetani ni kiburi, kwa Babeli ni kiburi. Kwangu na kwako twaweza kujifanya kuwa Mungu kwa sababu ya kiburi. Wako watu wengi leo wamesimama mahali pa Mungu, wamebadilisha mionekano yao, wamebadilisha mtazamo mwingine wa kila kitu kwa sababu wanadhani Mungu alifanya makosa mahali fulani. Tatizo hilo ni kiburi. Kwa hiyo chochote kitakachosimama mahali pa Mungu asili yake ni kiburi. Kwa hivyo haiko tofauti kati ya shetani na Babeli, haiko tofauti kati ya shetani na mimi na mpenzi mtazamaji. Kwa chochote atakachokifanya kuwa badala ya Mungu, asili yake ni kiburi.
Asante sana, asante sana. Twende tukaangazie siku ya Jumanne pamoja na siku ya Jumatano. Tujadili moja kwa moja siku hizi mbili, lakini siku ya Jumanne inasema anguko la mfalme wa mlima. Siku ya Jumatano inasema lengo la mbinguni. Tujadili hizi siku mbili. Haya maneno hapa ambayo yamepewa kama headline katika siku ya Jumanne pamoja na siku ya Jumatano yanabeba ujumbe gani katika somo la wiki hii?
Anguko la mfalme wa milima. Ukisoma Isaya sura ya 14 utaweza kupata ujumbe muhimu sana wa anguko la mfalme wa milima. Lakini bado tunaendelea kutazama dola ya Babeli. Siku ya Jumanne kwa sehemu kubwa mwandishi anataka tutazame tatizo la Babeli. Tutazame tatizo la Babeli. Na siku ya Jumatano anapozungumzia lango la mbinguni, anataka kutuonyesha njia ya kutoka kwenye tatizo la Babeli. Siku ya Jumanne, anguko la mfalme wa mlima. Mfalme wa mlima. Wafalme wa Babeli hawakuwa, mwandishi anasema hawakuwa na tatizo. Hawakuwa na tatizo la kutojitathmini. Lakini shida yao ilikuwa ni kutaka kufanana na aliye juu. Hiyo ndio ilikuwa shida. Kwa hiyo wakifanya mambo yao mengi hawakupata muda wa kufanya tathmini, lakini shauku yao wakati wote ilikuwa kufanana na aliye juu. Sasa ukishakwenda kujaribu kufanana na aliye juu, maana yake unaondoa nafasi ya Mungu, unaweka mawazo au mtazamo wako mahali pa Mungu. Hii ndio ilikuwa shida la mfalme au anguko la mfalme wa mlima. Kwa vyovyote ukijaribu kuwa Mungu umeanguka. Ukijaribu kusimama mahali pa Mungu umeanguka.
Ndio
Ukijaribu kufanya chochote badala ya Mungu hutafanikiwa.
kabisa.
Kwa hivyo hakuna yote ambaye angeweza kufanikiwa kwa sababu alijaribu kusimama kuwa sawa na Mungu.
Naomba niulize swali moja muhimu sana. Babeli ilionekana kama ni lango la miungu, lakini picha ya somo inasema lango la mbinguni. Kuna utofauti gani kati ya lango la mbinguni na lango la miungu?
Oh, miungu, neno miungu si sawa na neno Mungu. Miungu ni kitu chochote ambacho mwanadamu aweza kukifanya kuwa kitu chake cha kuabudiwa. Aweza kuwa mke, aweza kuwa mtoto, yaweza kuwa fedha, yaweza kuwa elimu, chochote. Kitu chochote kikisimama mahali pa kuwa ibada, hicho ni miungu. Sasa Babeli kwa lugha yake nyingine ya asili ni lango la miungu, lango linalotumiwa na watu kutomwabudu Mungu, lango linaloongoza watu kuabudu ibada nyingine tofauti na Mungu. Tofauti yake na lango la mbinguni, lango la mbinguni ni njia ya watu inayowaongoza kusafiri wakimwabudu Mungu mtakatifu wa mbinguni katika wazo kamilifu la Mungu, si la mwanadamu wala kwa akili yao. Kwa hiyo tukisema lango la mbinguni ni safari inayotuongoza kwa maelekezo ya Mungu, kwa njia ya Mungu, tukisafiri kutoka tulipo kwenda mbinguni. Tukisema lango la miungu, narudia, tunazungumzia ibada nyingine yoyote kinyume cha Mungu. Hilo ni lango la miungu.
Naam, asante sana. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatano pamoja na siku ya Alhamisi. Tunakwenda kuangalia siku ya Alhamisi inayosema ushindi wa mwisho wa Sayuni. Nafikiri hapa kuna tumaini fulani katika somo hili ambalo tumejifunza, au kuna ujumbe fulani ambao Mpenzi mtazamaji atakwenda kusikiliza, pengine huku kwenye mambo ya ufalme na nini, labda atakuwa hajaelewa vizuri. Hebu tena tukatazame siku ya Alhamisi inayosema ushindi wa mwisho wa Sayuni. Hii Sayuni ni nani na ushindi huu wa mwisho ni kwa ajili ya nani? Karibu sana mwalimu.
Wote mlioko nje, karibuni kwa ajili ya kipindi hiki cha uimbaji.
Asante sana. Sayuni, mji wa Baba.
Na popote mlipo, mlipokaa kwa ajili ya kuzungumza, badilishaji ukae tuanze kipindi hiki cha uimbaji.
Neno Sayuni kwa lugha nyepesi ni mji wa Baba. Kwa hiyo tunapoona tangu kutoka kwa Waashuru, Washami, tunawatazama Wababeli, Wamedi na Waajemi, tunakuja kuona Wayunani, tunawaona Warumi.
Mlioko ndani ya kanisa, mlioketi
Kwa kipindi chote hiki Sayuni, mji wa Baba uliokuwepo duniani, ukiacha Sayuni ya mbinguni, ilikuwa chini ya ukandamizaji wa dola hizi.
kwa ajili naomba tusimame na migogoro yote iishe.
Lakini mwisho Mungu anaonyesha kwenye unabii Sayuni, Sayuni mji wake itapata ushindi dhidi ya dola hizi.
Ukitaka kuongea utakuwa nje.
Na utakaposoma vizuri masomo yaliyopita utagundua kwamba baada ya yote haya ni kutoka katika mji wa Sayuni anapozaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Hilo ni tangazo la ushindi dhidi ya dola zingine zote. Hilo ni tangazo la ushindi dhidi ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanatangaziwa ushindi dhidi ya mamlaka zingine na nguvu zote za shetani.
Asante sana. Nafikiri twende tukahitimishe kabisa somo letu la wiki hii.
Tunakwenda kuanza kipindi chetu cha uimbaji.
Hebu tuambie sasa kwa ujumla kabisa tunapokwenda kuhitimisha somo hili lilikuwa limejengwa katika mfumo gani?
Wakati tunaposubiri kwaya ijayo,
Lilikuwa limejengwa katika nini tunapokwenda kuhitimisha, Mwalimu Bwire?
Tunapofika mwisho, somo letu linazungumza kujifanya Mungu. Kujifanya Mungu ni tatizo la wanadamu wengi sasa duniani. Wako watu wengi sana wamesimama mahali pa Mungu, makanisani na kwingine kote na mahali pengi duniani. Wako watu wamejaribu kuwa Mungu, wengine wamejivunia elimu zao. Tunachojifunza kwenye somo hili ni kuona tu kwamba mtu yeyote anapoiondoa nafasi ya Mungu na badala ya nafasi ya Mungu akaweka kitu, hilo ni tendo la kujifanya kuwa Mungu. Lakini mwisho tunaona upande wa pili, watu waaminifu watakaobaki wakimwabudu Mungu, watu waaminifu, Yesu Mwokozi wa ulimwengu yupo na alikufa kwa ajili yao. Kwa hiyo ni tangazo la ushindi kwa watu waaminifu kwamba badala ya kujifanya kuwa Mungu, wao wakabaki kumfanya Mungu kwenye nafasi yake. Mungu anatangaza habari njema za ushindi kwamba mwisho wa hayo yote uko ushindi kwa waaminifu watakaobaki wakimcha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Hilo ndio lilikuwa somo la wiki hii ambalo tumeliangazia vizuri kabisa. Maswali yameulizwa, mijadala imeongelewa. Nafikiri tumepata kitu, mpenzi mtazamaji, kutoka Akaniwa 04 TV. Tunahitimisha kwa namna hiyo. Somo tumemaliza katika wiki hii, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya katika mtandao wa YouTube.
Wale ambao nawakaribisha mlioko nje, na kama umeketi nyuma zaidi, simama usogee mbele.
Andika Akaniwa 04 TV, bonyeza alama nyekundu kwa ajili ya kusubscribe pamoja na alama ya kengele, utapata kila kitu kitakachokuwa kikikujiri katika channel yetu.
Wewe uliyeketi nyuma zaidi, simama usogee mbele.
Nyuma ya kamera alikuwepo mpiga picha wako Maili Kalumanga, lakini director Akaniwa Shekilage.
Bwana Yesu asifiwe. Washiriki mlioketi kule,
Tunasema asante na twende tukaombe kabla ya kuhitimisha.
naomba msimame, msogee mbele.
Haleluya. Mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya kuwa pamoja na sisi.
Kama unajua uko ndani ya kanisa,
Tumemaliza kujifunza lessoni hii, ukatubariki ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
simama mwenyewe